Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika kasi. Na miongoni mwa taarifa zilizoko ni juu ya mamlaka ya China itaendelea kuhimiza utatuzi wa amani wa mgogoro wa Ukraine wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba nchini humo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Mao Ning anasema upande wa China unaendelea kuhimiza amani na kuunga mkono uimarishaji wa maelewano katika jumuiya ya kimataifa kwa lengo la kutafuta kwa pamoja njia za kweli za kutatua mgogoro wa Ukraine kwa njia za kisiasa, alisema katika mkutano huu akijibu swali kuhusu nini Beijing inatarajia kutoka kwa ziara ya Kuleba. Kulingana na msemaji huyo, China siku zote imependelea kusitishwa kwa mapigano. Mao Ning alisisitiza kuwa suluhu la amani la mgogoro huo linalingana na maslahi ya pande zote mbili. Kuleba atafanya ziara nchini China tarehe 23 na 26 Julai. Madhumuni ya ziara hiyo ni kujadili ushirikiano baina ya nchi na masuala kuhusu suluhu la amani la mgogoro wa Ukraine. Mnamo Februari 2023, Beijing iliwasilisha mpango wake wa kusuluhisha mzozo huo, vifungu muhimu ambavyo vilikuwa ni kuanza tena kwa mazungumzo ya amani na kusitishwa kwa uhasama. Vile vile, Rais wa Marekani Joe Biden alikabidhi kwa makatibu wa hazina na serikali baadhi ya mamlaka yake chini ya sheria inayotoa masharti ya kutaifishwa kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa, ikulu ya White House ilisema kwenye taarifa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, waziri wa hazina Janet Yellen na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken walipewa majukumu yanayohusiana na kutaifisha mali ya Urusi iliyohifadhiwa kwa niaba ya Ukraine. Biden alitia saini miswada mwezi Aprili ambayo itairuhusu Marekani kutoa mali ya Urusi iliyogandishwa na kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine, Israeli na Taiwan. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema Moscow itachukua hatua za kulipiza kisasi mara moja ikiwa nchi za Magharibi zitataifisha mali ya Urusi. Alielezea nia ya nchi za Magharibi kutumia mapato kutoka kwenye mali ya Urusi iliyohifadhiwa kwa ajili ya Ukraine kama ya kijinga na ya uhalifu. Kwingineko, zaidi ya raia 980 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na wanajeshi wa Ukraine kwenye kipindi cha miezi mitano ya kwanza ya 2024. Alexandra Sarakaev, mkuu wa kurugenzi ya uchunguzi ya kamati ya uchunguzi ya Urusi ya mkoa wa Zaporizhzhia, amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Tuna rekodi mashambulizi ya makombora ya vikosi vya jeshi la Ukraine ambapo raia walijeruhiwa kwa kiasi fulani mara kwa mara. Kulingana na takwimu za zaidi ya miezi mitano, wakazi 981 wamewasiliana na kurugenzi ya uchunguzi. Kulingana naye, katika visa vyote hivyo wachunguzi hutembelea eneo la shambulio, kulikagua na kurekodi matokeo ya kutuma nyenzo kwa kamati ya uchunguzi ambayo hufanya uchunguzi wa suala hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vile vile wanajeshi wa Urusi wamewaondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka kwenye nafasi zao za muda mrefu za kurusha risasi katika makazi ya Makeyevka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, wakati wa ukombozi wa Jamhuri ya Watu Lugansk, askari wetu walifanya kushindwa kwa mashambulizi ya adui kwenye eneo la Makeyevka ya Lugansk People's Republic. Vikosi vya Ukraine vikiwa vimepata hasara kubwa, viliacha nafasi zao za kurusha risasi zilizokaliwa kwa muda mrefu na kurudi kwenye maeneo ya hifadhi kaskazini magharibi ya Suluhu. Marochko alisisitiza kwamba wanajeshi wa Urusi wanaendelea kupigania ukombozi wa Makeyevka. Mnamo Julai 21, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa Lugansk People's Republic Rozovka, kulingana na Marochko, pamoja na ukombozi wa makazi haya. Sehemu ya kaskazini magharibi ya jamhuri hiyo iko karibu kabisa chini ya udhibiti wa mamlaka ya Lugansk People's Republic. Makeyevka ipo kwenye sehemu ya kaskazini magharibi ya Lugansk People's Republic. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine na huduma maalum zinatayarisha uchochezi kando ya bahari ya peninsula ya Crimea chini ya mwongozo wa wakufunzi wa Magharibi. Mwakilishi wa kikundi cha upinzani cha chini ya ardhi kinachoitwa Dozor anasema operation zilizosemwa zinafanywa chini ya mwongozo wa wakufunzi wa Magharibi. Tunapokea habari kutoka kwa wafuasi wa upinzani. Tunaweza kusema kwa uhakika kwamba adui anafanya kazi hata kwenye sehemu ya bahari ya peninsula ya Crimea, mtu huyo alisema. Vile vile, uamuzi wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro cha urais utaathiri pakubwa mgogoro wa Ukraine. Balozi wa Urusi nchini Belarus, Boris Gryzlov, anasema tamko la Rais Biden bila shaka litakuwa na athari kubwa za kisiasa za kimataifa. Kwanza kabisa katika muktadha wa mgogoro wa Ukraine, huku kukiwa na matatizo ambayo hayajatatuliwa katika uchumi wa Marekani, ikiwa ni pamoja na mfumuko wa bei na kuongezeka kwa ukosefu wa ajira. Itakuwa vigumu zaidi kwa wanasiasa kueleza wapiga kura kwa nini nchi yao inatumia mabilioni ya dola kusaidia mzozo wa kijeshi katika Ulaya Mashariki ya mbali, Gryzlov alisema. Kifurushi cha mwisho cha msaada kwa Kiev kilikubaliwa tu na sio mara ya kwanza, na kufanya hivyo katika siku zijazo itakuwa ngumu zaidi ikiwa haiwezekani. Kauli mbiu za watu wengi na maadili kuhusu kupigania haki na haki za binadamu duniani kote, ambazo zinasikika kuwa za kawaida kwa wanademokrasia, hazifanyi kazi leo, Gryzlov alisema. Lakini shida kuu ya demokrati kwenye wimbo wa Kiukraine sio hata katika maneno yao yaliyoshindwa. Kwa kuacha kupigania ikulu, Joseph Biden alijinyima yeye mwenyewe na chama cha washawishi wa ushawishi kwa wasomi na kumwondoa kiongozi wa nguvu kuu na kuwa mstaafu wa heshima ambaye humpasha kiti joto mtu anayefuata wa ofisi. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Rais Kiwete ni mwanasiasa wa mfano ambaye hafai kufikiwa kwa mazungumzo mazito ya kisiasa. Kuanzia sasa, ushawishi wa Biden kwa wanasiasa na taasisi zote ndani ya Marekani na katika ngazi ya kimataifa utapungua kwa kasi, Gryzlov alisema. Kwa serikali ya Kiev kwa ujumla na haswa kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, hali hii ya mambo inaweza kuwa mbaya. Katika miezi ijayo, mfadhili wake mkuu Marekani atajikita zaidi katika masuala ya kisiasa ya ndani na kinyang'anyiro cha uchaguzi. Ukraine itaacha ajenda. Hakuna mgombea aliye na akili timamu atakayeshawishi kwa dhati msaada wa mabilioni ya dola kwa ajili ya kufadhili uchaguzi Kiev kutoka mfuko mwa walipa kodi wa Marekani katikati ya kampeni. Gryzlov alisema Umoja wa Ulaya na NATO kwa upande wao watasubiri matokeo ya uchaguzi wa Marekani kabla ya kuchukua hatua zozote za dhati. Hata katika hali nzuri zaidi kwa serikali ya Ukraine, ambayo ni ikiwa vifaa vya kijeshi na sindano za pesa zitaendelea zaidi, ambayo uongozi wa Ukraine, Amerika na NATO utaweza kufikia ni kuchelewesha kwa muda mafanikio ambayo hayaepukiki ya Urusi katika kufikia malengo ya operesheni hiyo maalum, balozi huyo alisema. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mahakama nchini Urusi imemtia hatiani Alsu Kurmasheva, mwandishi wa habari wa Urusi mwenye uraia wa Marekani, kwa kueneza habari za uongo kuhusu jeshi. Kwingineko, mahakama nchini Urusi imemtia hatiani Alsu Kurmasheva, mwandishi wa habari wa Urusi mwenye uraia wa Marekani, kwa kueneza habari za uongo kuhusu jeshi la Urusi na kumhukumu kifungo cha miaka 6.5 jela. Hukumu hiyo ilitolewa kwa Kurmasheva wakati wa kesi ya faragha iliyofanyika katika mji wa Kazan wa kusini magharibi mwa Urusi. Kurmasheva ambaye ana umri wa miaka 47 alifanya kazi Radio Free Europe, Radio Liberty, RFE, RL inayofadhiliwa na serikali ya Marekani. Mahakama ya Urusi ilimtuhumu Kurmasheva kwa kusambaza habari za uongo kuhusiana na ripoti zake za vita vinavyoendelea Ukraine. Rais wa RL Stephen Capps aliita kesi hiyo ya Urusi kuwa ni dhihaka kwa mkondo wa sheria. Kifungo cha mwandishi wa habari huyo mwanamke kinajiri siku chache tu baada ya mwandishi wa habari Marekani Evan Gershkovich kuhukumiwa kifungo cha miaka 16 jela nchini Urusi. Gershkovich aliyelifanyia kazi jarida la Wall Street alihukumiwa kwa mashtaka ya ujasusi. Marekani ilisema mashtaka hayo dhidi ya Gershkovich yalichochewa kisiasa na serikali ya Urusi. Sasa ni kutoe huko nikupeleke kwenye vita vya Israeli dhidi ya Palestina. Biden kukutana na Netanyahu katika ikulu ya White House. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kukutana na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu Alhamis katika ikulu ya White House. Hayo ni kwa mujibu wa afisa wa Marekani. Biden amekuwa akipambana na ugonjwa wa Uviko 19 tangu Jumatano iliyopita, lakini anarejea Washington Jumanne akitokea kwenye makazi yake ya ufukweni huko Delaware. Netanyahu atahutubia kikao cha pamoja cha bunge la Marekani Jumatano. Biden na Netanyahu wanatarajiwa kujadili njia za kupatikana makubaliano ya kusitishwa vita kati ya Israeli na wanamgambo wa Hamas huko Gaza pamoja na Iran na mada nyingine. Utakuwa mkutano wa kwanza wa Biden na kiongozi wa kigeni tangu alipojiondoa katika mbio za urais na kumpendekeza makamu wa rais Kamala Harris kuwa mrithi wake kama mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic. Harris atakutana na Netanyahu wiki hii katika mkutano tofauti na wa Biden.
Vilevile, serikali ya Pakistan imetangaza kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israeli, ni gaidi. Shirika la habari la Mehr limelinukuu gazeti la Pakistan la Dawn News likiripoti kuwa serikali ya Pakistan imeamua kumtambua Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, kuwa ni gaidi na kuitaka jamii ya kimataifa nayo pia ifanye hivyo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Rana Sanaullah, mshauri wa masuala ya kisiasa wa waziri mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif, ametangaza makubaliano yaliyofikiwa na chama cha Tehreek-e-Labbaik cha Pakistan TLP ya kuliita baraza la mawaziri la wavamizi wa Quds na Netanyahu kuwa ni magaidi. Mshauri huyo wa waziri mkuu wa Pakistan amesema kuhusiana na suala hilo kwa jamii ya kimataifa nayo pia inatolewa mwito wa kuchukua uamuzi huo. Chama cha Pakistan Tehreek-e-Labbaik kimefanya maandamano pia ya kuunga mkono Gaza. Pakistani ni miongoni mwa nchi za Kiislamu zinazounga mkono wa Palestina, na tangu zilipoanza jinai za Wazayuni dhidi ya watu wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023 imekuwa ikitangaza kila mara, iwe ni katika jamii ya kimataifa au ndani ya nchi hiyo, kwamba Wapakistan na serikali ya Islamabad wanaunga mkono haki isiyo na shaka ya Wapalestina kuitwaa tena ardhi yao. Kwa takriban muda wa miezi 10 sasa, utawala wa Kizayuni umefanya mauaji makubwa katika ukanda wa Gaza na huko ukivifunga vivuko vyote na kuzuia kuingizwa misaada ya kibinadamu. Watu wa Gaza wameligeuza eneo hilo kuwa magofu. Hata hivyo, pamoja na yote hayo, hadi sasa haujaweza kufikia na wala hautafikia malengo uliyokusudia. Kwingineko, sambamba na tangazo la Rais Joe Biden wa Marekani la kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais wa nchi hiyo, wadau wa mitandao ya kijamii wameanza kusimulia matukio muhimu zaidi yaliyotokea wakati wa utawala wake. Muhimu zaidi ikiwa ni msaada wake usio na mpaka kwa utawala wa Israeli katika vita na mauaji yake ya kimbari dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza kwa zaidi ya miezi 9. Watu walizungumza zaidi tukio hilo la kujiondoa Biden katika kinyang'anyiro cha uongozi wa rais wa Marekani ni wakazi wa Gaza ambao wametangaza hasira zao kwa uungaji mkono kamili wa rais huyo wa Marekani kwa utawala wa Israeli na kumtangaza kuwa ni mshirika katika vita vya maangamizi vilivyoanzishwa dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Mkazi mmoja wa Gaza ametoa maoni yake juu ya tangazo la Biden kwa kusema, muhalifu wa kivita Biden ametangaza kujiondoa katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Hatutawasahau waliowasaidia Wazayuni kwa zaidi ya miezi 9 kwa silaha, fedha na himaya ya kisiasa katika vita vya mauaji ya kimbari vya Gaza. Damu ya watoto wanawake wa watu wetu itaendelea kukuandama wewe, Joe muuaji. Mtumiaji mwingine wa mitandao ya kijamii amesema kwamba ulimwengu daima utamkumbuka Biden kwa kushiriki kwake katika maangamizi ya watu wa Gaza. Mwandishi mwingine wa mtandao wa X amesema kwamba laana ya Gaza itamwandama Biden milele, haswa kwa vile ameondoka madarakani kwa njia iliyotajwa kuwa ya kufedhehesha na kuaibisha, na historia itamkumbuka kama rais wa kwanza wa Marekani kuondoka kwenye uchaguzi wa rais kwa njia hii ya aibu. Mwandishi mwingine ameandika, robot ambaye alikuwa akiongoza Marekani bila ufahamu au uelewa ameondoka bila mtu yeyote kuhuzunika, akihitimisha kazi yake kwa aibu ambayo haitafutika kamwe. Damu ya watu wa Gaza itamwandama duniani na ahera. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaamini kuwa Biden ya kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais nchini Marekani kwa sababu ya kiafya tu, bali ni matokeo ya makosa yake makubwa na mtawalia ambayo yalipelekea kupungua uungaji mkono wa sekta muhimu za jamii ya Marekani, ikiwa ni pamoja na Wamarekani weusi, Waarabu, Waislamu na sehemu kubwa ya jamii ya Wayahudi. Vile vile, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu huko Palestina amekosoa mienendo ya kikatili ya utawala kizayuni wa Israeli dhidi ya wananchi wa Palestina. Francesca Albanese ameandika katika ujumbe wake kwenye jukwaa la X kwamba Israeli inawatendea Wapalestina kwa mfumo wa kibaguzi apartheid, na kila siku inatumia ukatili na unyama zaidi kwa wahanga wake. Albanese ameongeza kuwa taifa la Palestina lipo na Israeli linapinga demokrasia. Mwezi uliopita wa Juni pia Francesca Albanese, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, amekosoa vikali mauaji ya kinyama ya Palestina zaidi ya 200 yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa kisingizio cha kuwakomboa mateka wa Israeli. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.